Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa azimana wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulullah as-sadiqul amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, yaqulu sallallahu alayhi wasallam, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi hadithin sharif kwamba as-sakhiyu qaribun min Allahi subhanahu wa ta'ala, qaribun minan nasi, qaribun min aljanna. Mtu mwema, mtu ambaye anajitolea mali zake katika kuwasaidia wenzake ambao ni madhaifu, katika kuwasaidia wenzake ambao ni mafakiri, katika kuwasaidia wenzake ambao ni maskini, katika kuwasaidia watoto yatima, as-sakhiyu, basi mtu wa namna hiyo qaribun min Allahi subhanahu wa ta'ala, yu karibu zaidi na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lakini qaribun minan nasi, yupo karibu zaidi na watu, kwa maana watu watampenda kutokana na ukarimu wake. Lakini qaribun min aljanna, yuko karibu na nini? Yuko karibu na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ba'idatun minan nari, yuko mbali na nini? Yuko mbali na moto. Walbakhilu, na mtu ambaye ni bakhili, ambaye ana ubinafsi kwamba cha kwake ni cha kwake, anashindwa kuwasaidia wenzake na anatamani wakati mwingine kile kidogo ambacho walichonacho wenzake, kichache walichonacho wenzake, basi ya reite wangelikikosa na kikawa ni cha kwake peke yake. Mtu wa namna hii baidun min Allahi subhanahu wa ta'ala, yuko mbali na nani? Yuko mbali na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lakini pia baidun min aljanna, yuko mbali na nini? Yuko mbali na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baidun minan nasi, yuko mbali na nani? Yuko mbali na watu. Watu hawatompenda kutokana na ubakhili wake, kutokana na ubinafsi wake. Lakini qaribun minan nari, mtu wa namna hii yuko karibu na nini? Yuko karibu na moto. Katika mafundisho haya au hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anatufundisha kwamba ili tuwe ni watu ambao tuna uwezo wa kusaidiana, tutengeneze mahaba kwa watu, ni lazima tusiwe wa binafsi. Lakini cha ajabu leo hii unaweza ukaona kwamba kuna mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia uwezo, lakini anashindwa kuwasaidia wenzake. Anatumia uwezo alionao kuwadhalilisha wenzake, kuwapangisha foleni wenzake, kuona kwamba ili awe ni mtu wa aina fulani, sio atumie kile alichonacho katika njia ya wema ya kujitolea, bali anatumia kile alichonacho kuwadhalilisha wenzake, kuwakashfu wenzake, kuwakebehi wenzake na kuwaona kwamba ni aina fulani ya tabaka ambalo linatakiwa limhusudu yeye kila siku. Tumefahamiana vizuri? Limfanye yeye kuwa ndiyo mtu fulani. Na kuna wengine vile vile, kwa kuwa wana uwezo, basi wanataka familia nzima imnyenyekee yeye kwa kupitia uwezo aliofanyaje, alionao. Lakini tazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrishaje? Anasema wataawanu ala